Na tusalie na swala la utovu wa usalama ambapo msemaji wa polisi Bruno Shioso hii leo ametangaza kuwa serikali ingali imara katika kuhakikisha usalama unaimarishwa katika kaunti ya Laikipia. Vilevile amekashifu wale ambao wanasambaza ripoti kwa umma ambazo ni za kupotosha kuhusiana na operesheni zinazoendelea katika kaunti ya Laikipia. Bruno ametangaza kuwa kufikia sasa wamemtia mbaroni mtu mmoja ambaye alisambaza ujumbe kwenye mitandao huku akidai kwamba nyumba yake ilichomwa, jambo ambalo wamethibitisha kuwa sio kweli. Kufikia sasa maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wanazidi kushirikiana kufanya operesheni katika eneo hilo la Laikipia.
The bandits have been driven out with their livestock and exercise to mop out any remnants continue to date. Security operation remains active. With calm restored within the ranch and its environment, the law enforcement strategy has shifted now and focused on the protection of civilians within the affected settlements. This is so to reassure the victims of violence of their utmost security and safety, including that of their properties. As such, much of the security enforcement is within such affected settlements. Security agencies have superior capabilities than the bandits. Some unscrupulous people with ulterior intentions have made various claims that have gone viral online and in the media, alleging that their houses have been torched as up to yesterday. These allegations are false and malicious and being actively investigated with a view to prosecution. The media, including bloggers, to desist from sensational reporting and exhibit a sense of professionalism and objectivity. The multi-agency security operations within Laikipia continues to register great success by meeting its initial objectives of restoring security and ultimate long-lasting peace in the area.
Naam.